Ya shauri namba 12 ambapo tulikuja kuleta maombi ambayo tuliyawasilisha mahakamani jana ya dhamana ya washtakiwa wa kesi namba 12 ya mwaka 2022 kwa ajili ya dhamana, ambapo mahakama imekubaliana na maombi hayo, na leo kama mlivyoona na kushuhudia hapo mahakamani wameweza kudhaminiwa washtakiwa 40 kati ya 85 katika kesi namba 12 ya mwaka 2022.
Kwa nini 40
Jitihada ambazo zilifanyika kupitia mshtakiwa namba 1 za kuweza kuwashawishi washtakiwa wengine wote ambao dhamana zao zilikuwa wazi, ambapo kwa mara ya mwisho shauri ilipoitwa waliamua kuungana naye kwenda naye gerezani. Baada ya kushawishiwa kupitia yeye walikubali kudhaminika, na ndipo ambapo taratibu za udhamini zilifanyika.
Na pengine idadi ya
Masharti ya dhamana ni yale ambayo alikuwa amekwisha somwa awali: mdhamini mmoja, hati ya maneno ya mahakama ya shilingi milioni 2 za Kitanzania na kutosafiri nje ya mkoa wa Mwanza bila kibali.
Ambao labda hawajapata dhamana, taratibu zao zikoje?
Ambao hawajapata dhamana wanaendelea kuwepo mahabusu chini ya uangalizi wa polisi na vyombo vingine, chini ya uangalizi wa magereza na polisi kwa ujumla.
Ni kwa maamuzi yao wao wenyewe kule au ni mapenzi yao?
Ni kwa mapenzi yao, ndio.